Habari yako?
Salama salama. Unaongea hapa, mwandishi wa John.
Na
Nasema naongea na Ali Katalambula, bila shaka ni mchungaji Mashimo eh?
Mimi.
Ya, sasa mchungaji, kuna quotation nimeiona mtandaoni hapa.
Ndio.
Nikasema ngoja nipate uthibitisho kutoka kwako kama ni sahihi ama la.
Ndio.
Nimeona umenukuliwa kwamba umepewa maono kwamba leo Taifa Stars inaweza ikapoteza game ya leo ya saa ya jioni. Sasa nilitaka uthibitisho sahihi kutoka kwako mchungaji.
Mimi nimesema kwamba haya ni maono. Taifa Stars kushinda ni lazima. Unaelewa? Inachotakiwa shabiki yeyote wa mpira au kiongozi yoyote watume shilingi 5,000 tu. Maana wakituma 1,000 watashinda goli moja, 2,000 goli mbili, 3,000 goli tatu, 4,000 goli nne, 5,000 watashinda goli tano.
Okay.
Umeelewa vizuri? Lakini wasipotuma ushindi hakuna.
Ah, yani watume kwako, si ndio?
Hiyo ndio sadaka ambayo Waganda nao wana miungu yao. Umeelewa vizuri? Na wanamchezo wengi wanaamini katika uchawi, katika ushirikina. Wengi hawaamini katika Mungu. Lakini kwa mujibu wa sadaka, Malaki sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6 inathibitisha nguvu ya sadaka. Kwa hiyo hilo ndio ufunuo wa maono ya ushindi wa Taifa Stars.
Sawa sawa.
Mmepata vizuri?
Nimekupata. Kwa hiyo unachotaka kutueleza mchungaji kwamba bila sadaka hiyo ambayo umeisema Taifa Stars itapoteza game ya leo.
Tena anapiga vibaya sana. Kwa sababu kumbuka kuna nguvu tofauti. Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Hata Simba waliokwenda Kongo nilimwambia Manara kwamba wafanye toba kabla ya uwanjani. Akadharau, wakapiga goli 5. Umeelewa vizuri? Kumbuka wachezaji wa mpira wanaamini ushirikina asilimia kubwa. Hawaamini katika Mungu. Sasa huu muujiza Mungu amekusudia Taifa Stars Tanzania ing'are kimataifa. Kwa Mungu amekusudia hilo. Kwa ndio maana nikatoa agizo pia viongozi wa dini wasimamishe ibada za mwisho saa 6 ili watu wajiandae waende kwenye mpira na waiombee timu ya taifa.
Sawa sawa.
5,000 tu inawapa ushindi wa Tanzania.
Okay, sawa. Na hizo sadaka zinatumwa kwa namba hii hii ama namba gani mchungaji?
Sawa, kwa namba hii. Kuna namba fulani ya Tigo. Yaani sio kuzidisha, ni 1,000 yaani hicho tu, lakini ni hicho tu.
Okay, sawa. Sasa labda nikuulize swala kizushi. In case kama ikitokea Taifa Stars akashinda na sadaka haijatumwa, ni nini kitakuwa kimetokea labda?
Itakuwa mimi sio Mungu hajanituma. Itakuwa mimi nimejituma mwenyewe.
Okay, na unatuthibitishia hivyo kwamba kama ushindi utatokea bila sadaka hiyo, kwamba tukueleweje, kwamba tukuportray vipi?
Nitakuwa nimejituma mwenyewe, nitakuwa sio utumishi wa kweli.
Okay, sawa. Nakushukuru mchungaji.
Barikiwa sana.
Asante.